Neno moja kwa wale mashabiki wa Yanga ambao wanaitakia simu ya Simba ifungwe ikiwa kama ni Tanzania na timu moja ambayo wanacheza South Africa, timu moja ambayo imebakisha tu kwa nchi yetu Tanzania. Ukiangalia mashabiki wa Yanga ni kama ni wa Tanzania vile vile, lakini wanasherehekea Stellenbosch. Unawaambia nini?
Langu moja, ninaomba Yanga wote waumie, roho zao ziwaume, Mungu awalani Yanga, kila mshabiki wa Yanga Mungu amlani siku hiyo, wapate kuumwa homa, wasione mechi yetu wakatutia gundu. Inshallah Mwenyezi Mungu awapate wote washabiki wa Yanga waumwe, kwa sababu hawa watu hawatupendi sisi, hawatupendi.
Sio wote, sio wote, wale ambao mashabiki maandazi, wale mashabiki maandazi.
Asilimia 90 hawatupendi, asilimia 90 hawatupendi.
Okay, hebu nipa Fahadi, naomba unipangie mziki wa Jumapili. Hebu nitajie mziki ya
Jumapili inshallah, golikipa anaanza Pimpin Kamara, namba 2 Shomari Kapombe, 3 Shabarara, namba 4 anacheza Abdulrazak Hamza Sentafu, anacheza Chamou Karaboue, namba 6 nampanga pale Kagoma, Yusuf Kagoma, namba 7 Kibu Dennis, namba 8 nampanga Fabrice Ngoma, namba 9 nampanga pale huyu mchezaji kutoka Uganda huyu Mukwala, namba 10 Ahoua, 11 nampanga Mpanzu.
Pipi Kamara, Shomari Kapombe, Shabarara tatu, Abdulrazak Hamza Sentap, Chamou Karaboue na Kagoma, Yusuf Kagoma, Kibu Dennis, Fabrice Ngoma, tisa hiyo, Mkwala, aha,
Hiyo ndio first 11 yetu ya Simba Sports Club inshallah biiznillah.
Mpanzu na benchi yuko nani na nani pale ambao utachukua?
Benchi wako watu wengi sana pale kwenye benchi yetu. Kuna huyu Chameleone amerudi kutoka beki wetu wa Cameroon, alafu tuna mchezaji mmoja pale anaitwa Ateba, huyu ni striker ambaye ukimpa chance anachana nyavu.
Aha, kabisa. Wow,
Wallahi nakwambia, Simba raha, Liverpool raha, Simba raha, Liverpool raha.
asante sana. Haya, asante sana. Huyo ni shabiki wa Liverpool na Simba vile vile. Fahad mwenyewe kutoka all the way Kariakoo jijini Dar es Salaam, akiwa ni mshabiki mkubwa sana. Ukienda pale Kariakoo sikukuu na Mkunguni utamuona pale Born and Raised pale pale. Tunashukuru sana akiwa anaongea na Swahili Online TV, America Swahili News all the way hapo Washington DC. Neno la mwisho Fahadi, nataka utuambie kwamba ulikuwa unajisikiaje mliposhinda mechi ya Zanzibar? Watu wengine wanasema kwa mbinde.
Wallahi nilisikia kama ndoto fulani hivi, kwa sababu naiona Simba inaenda kwenda kuwa bingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza. Niliona kama ndoto, nilisikia raha Mswahili fulani, nilisikia raha, wallahi raha kuona Simba kama na mimi leo hii inakuwa hai, nashuhudia Simba inaenda kuwa bingwa wa Afrika, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye nchi yetu, ardhi ya Tanzania. Timu kuchukua ubingwa wa Afrika haijawahi kutokea. Hii ndio inakwenda kuwekwa rekodi kwa mara ya kwanza, Simba Sports Club.